Hofu, mashaka, at 10 times siko hapo, kwa sababu shetani akienda akicheza kule anakuta kuna moto, anakuja mahali kuna moto. Hey. Wanangu nawaomba. Hiyo sikuwa nayo lakini imetoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mwanamume ni umbwa, umbwa. Nilipitia kule majengo ya Mombasa pale mimi nini yule aliyopita pale anapajua. Yeah, unanipiga. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikapita nikakuta wanawake wamekaa vizuri. Hey, nikionekana nini? Nikawaambia kumbavu huko nimetoka. Haleluya. Na ukiona ni uongo tuone nikupeleka ukaone. Wanaume wanakutwa kama umbwa. Unakujua eh? Mama unakujua? Unakujua? Huko Mombasa. Si unasikia anajua? Yaani mwanaume akioneka mate na mezo.
Sabasaba na feri.
Na wewe kule nyumbani unaacha kuniambia hivyo, unaniambia nini wewe? Siku tatu unaachwa. Na ukiachwa mnakaa kama pale mnapaita matakoni. Amen. Ukitubaa unakaa pale matakoni. Nenda uangalie wanawake wamejaa hapo. Hawana waume, lakini mwingine akipita, hata kuna mmoja ananipenda sasa pale. Kwani ni uongo? Hata simu moja ni watatu.
Utaacha kupendwa wakati tutakuzika.
Hata simu moja nimekumbuka ni watatu. Kwani ni uongo? Haleluya. Wajui kama mimi ni mtumishi wa Mungu, hawajui? Wananipenda.
Anointing ndio inawavutia.
Haleluya. Wandada zangu kule wa Masai walima mbele Kenya hiyo, mbele Kenya, mbele Kenya hiyo, mbele Kenya, mbele Kenya hiyo, mbele Kenya hiyo, mbele Kenya mali onanga. Pandilika uangalie aliyekuumba. Wacha kuangalia dunia. Dunia kuna mahali popote itakakusongeza. Inakusongeza kwa ukimwi, inakusongeza kwa umaskini, inakusongeza kwa magonjwa. Amen.
Amen.
Na sasa nafurahia Yesu juzi alikuja akaniambia hivi, hebu nisomee. Fungua kitabu kinaitwa nani? Yeremia 7:16. Nisomee haraka. Juzi Mungu alikuja akaniambia hivyo. Ndugu zangu nawaomba, neema ya Yesu inatosha. Ukiingia ndani ya Yesu hakuna tamaa. Wanaume, mimi leo nawatangazia mbele ya kanisa, hakuna mtu asiyejua kama mnakula milaa. Hapa hakuna. Kama mnazidi kula milaa, kaeni kwa milaa kwanza. Amen.
Amina.
Amen. Juzi mtu mmoja alikuja akaniambia, ningetaka kuja kanisani lakini wale wanaume wako wote ni wa milaa. Sikutajiwa bangi. Nimetajiwa milaa na pombe. Nikauliza moja ni nani? Sila ndio Mungu wa ndio mume wao. Ni mume wako. Yaani ndio anawafundisha wote. Niliambiwa hivyo mimi. Amen. Kijana, kama ni pombe mimi nimekunywa na nilikuwa nikinywa nikiwa na uwezo wa kunywa, nikiamua kunywa 5,000 na kunywa hizo. Amen. Ukiuliza huyo mke wangu, mimi nilikuwa sinunui chakula cha siku mbili, nanunua chakula cha mwezi mzima, sukari ya mwezi mzima, sabuni ya mwezi mzima. Hakuna siku naambiwa wanataka kitu fulani, maana yake nimeshaweka. Sasa wacha niharibike mimi mwenyewe. Lakini siku moja huyu akaniambia kama kuna siku moja nitasikia unitoteleshi masikala, siku hiyo nitashukuru Mungu. Leo hii nenda kaivutie pale uangalie kama mimi sitasonga niende huko kando. Kwa nini kilio cha mwenye haki inakubali? Haleluya. Kilio cha mwenye haki, kilio cha mwenye haki kinakusimu mvute nguo akaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema wapendwa, kubalini kubadilisha. Wamama, sasa mnacheka mtoto ana nini? Niangaliwe mimi. Wamama, ninawaomba kama unataka nyumba yako isimame, ondoa ukaidi, ondoa kukaa kama mume. Biblia inasema mwanamke amtii mume kwa kila jambo. Keuka, keuka.
Eh? Haleluya. Keuka, keuka. Si keuka start. Vita unatoa. Mimi nakwambia ukweli. Haleluya.
Amen.
Na Biblia ikasema mpende mke wako
Kama unavyojipenda mwenyewe.
kama vile unajipenda mwenyewe.
Na umheshimu.
Si ndio hiyo? Ayemo jibu mume wako.
Na wanapenda Mume apende mke na mheshimu.
Haleluya.
Na nyenyekeshe
Wakati mke
Si ndio hiyo hiyo?
kama anavyonyenyekea.
ametii.
Anafanya hivyo.
Amen. Kwa hivyo nasema aliye na nyumba iliyo na vita kuanzia sio katika jina la Yesu nyumba hiyo ipone.
Amen.
Nasema ipone. Nyumba iliyo na vita ipo kwa jina la nani? Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina ndilo jina tulilopewa kwa uzima. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina ndilo jina tulilopewa kwa baraka. Jina la Yesu, jina Haya. Jina la Yesu, jina. Ukikaa ndani ya jina hilo hakuna umasikini. Ukikaa ndani ya jina hilo hakuna magonjwa. Ukikaa ndani ya jina hilo hakuna mahangaiko, hakuna mateso, hakuna hofu, hakuna mashaka, kuna kubarikiwa.
Amina.
Yesu alisema mkikaa ndani yangu na neno langu likae ndani yenu, ombeni lolote mtakalo.
Amen.
Hey, panapendwa, hebu simama niangalie.
Amen.
Simama, rudi hapa. Pokea kunona kwa jina la Yesu. Pokea kunona. Nakupatia miezi mitatu.
Amen.
Simama.
Amen.
Pokea kunona.
Amen.
Amen. Muangalieni 3 months, muangalie kama atakuwa vile alivyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nawaomba. Munaona kama na waenjoy, lakini I know what I say. Amen.
Amen.
Naomba nifungulie kitabu kinaitwa, oh, kuna ile nimeambiwa fungua Yeremia 6:15 na 6.
Utapika na bidii.
Sikia hiyo. Yeremia 6:16.
Soma kitabu cha
Sikiza, sikiza. Naomba shughuli nyingi siondoke tafadhali. Yeremia 7:16.
7
Sio 6 ni 7. Fanya haraka.
7:16 inasema, basi wewe usiwaombee watu hawa, wala usiwapasie sauti yako, wala kuwaombea dua, wala usinisii kwa ajili yao, kwa maana sitakusikiliza.
Ndio hivyo.
Kuna baba moja wa sehemu ya kule karibu Lungalunga alikuja nikamwombea akiwa na ukimwi. Alipoenda akaenda akapimwa akaambiwa ukimwi umefungua. Haleluya.
Amen.
Akawekewa tena. Mwanaume si mwanamke. Haleluya. Akawekewa tena. Akaenda akaniambia si kuonekana viini vyovyote. Amen.
Amen.
Kwa hivyo nilikuwa nakuja kushukuru Mungu. Kamwekelea mkono tukaomba. Haleluya.
Amen.
Baada ya kumwekelea mkono tukaomba, alienda akamaliza miezi mitatu, mwezi wa 4 alikuja amekonda vizuri sana.
Ehe.
Nikamuuliza imekuwaje? Akaniambia hata mimi sijui. Kwani yule alikuwa anatembea nayo ukiwa na ukimwi mmekaribiana tena? Akaniambia eh.
Walirudi.
Haleluya.
Amen.
Nauliza kibuyu uweke maji na utoe maji, na ikifika nusu uchote mengine uweke, si unajaza tena, au sivyo?
Eh. Ndio.
Mwimbaji akaimba umai Misri, au hiyo ni Kikamba eh? Tokeni Misri, tokeni Misri, tokeni Misri, tokeni Misri, Misri kwa kazi ngumu ya kuchimba mawe na jiwe eh? Kuchimba mawe na jembe. Jembe linaweza ukikonga linakaa ngengele, ukonge ya pili utalima naye na itaua jiwe. Tokeni huko, sio kwenu.
Ukitaja jina la Yesu toka katika misingi si yako. Haleluya.
Amen.
Bwana awabariki. Yesu inatoka wapi mimi?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kitu ningeomba wachungaji, watumishi wa Mungu, nimewaita ni kwa sababu kuna kipindi nilikuwa nimekuja wedding ya huyu kijana. Hebu simama uonekane. Ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka wa 2001 pale kanisani. Na tulipofanya hiyo wedding kumaliza, chakula tulikula jua likiwa linataka kutua. Nikaambiwa na Mungu nisilale hapo, nikilala hapo itakuja kubebwa na gari. Bwana Yesu asifiwe. Shida. Itakuja kubebwa na nini? Nikaambia huyu. Nashukuru wa mama zangu kusema ule ukweli, nikiwaambia kitu hakuna kitu tabishana. Nikiwaambia kitu hakuna siku nimeambia mtu tukabishana. Nikiambia mtu kitu kinatendeka vile ninasema. Haleluya. Nilichukua pikipiki, ilikuwa na mchungaji mwingine wa Ukunda. Kufika mahali panaitwa Vikogoni hao mzuri, nilisikia kitu nikakanyanga breki, sikuwa na mbio, pikipiki ilikubali kusimama, sikuanguka. Kuna nini? Nikamwambia ninasikia nimekuwa mgonjwa, akaniwekelea mkono kwa kichwa. Akaomba, akaomba, akaomba. Roho wa Mungu akashukia hapo kwa pikipiki. Akaomba, akaomba, nikasikia sijui nilisikia nini. Mpaka yeye mwenyewe akashikilia pikipiki. Bwana Yesu asifiwe. Na akimaliza maombi yake Ndetei akapona. Haleluya. Na tulienda kanisani mpakani, tukaenda tukafungua hapo ndani na tukalala hapo ndani kwa maombi na nikapona kabisa. Saa 11 tuliinuka tukaenda Lungalunga kwa ndugu yangu, nikamwamsha, tukapeana pikipiki hapo. Baada ya kupeana pikipiki tukaenda Ukunda, ana kanisa pale, tukaenda akapika chai tukanywa tukala, tukaenda kanisani. Siku hiyo mimi ndio nilihubiri. Hata kitabu kile ukikiangalia utakuta ni mimi nimehubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kuhubiri kumaliza, kuna ubishi ilikuwa nataka kwenda. Kuna mtoto wangu alikongwa na pikipiki akafa. Na wakawa tumekaa nikawatoa wale waliomkonga polisi. Wakaja wakaongea na kifamilia ukoo kwa ukoo, akaambiwa na alipwe kwa kimila. Bwana Yesu asifiwe. Na ikawa mambo ya polisi, sikutaka wafungwe kwa sababu walikuwa na license, walikuwa wana pikipiki na license, na insurance, na wao wenyewe wana license. Hiyo ni vitu vingapi? Nikaona nikiacha wataingia kwa majaribu mengine, wache ya kuua. Bwana Yesu asifiwe. Na tulipoongea tukakubaliana, na ikawa hataki kunilipa. Yaani hawakutimiza, mwaka umeisha, ndio nilikuwa nimeenda ofisi ya advocate hapo, nikaenda nikamuona, tukamalizana kila kitu. Na kutoka hapo kufika pale barabarani, mnaojua Ukunda pale KFM, watu wanachukulia ngazi za kwenda Lungalunga hapo, nilienda nikasimama. Kile kitu niliyosikia kule kilikuja nikiwa pale, kanitingisha kanitingisha mpaka nikashuka nikakaa chini. Akaniuliza kuna nini, alikuwa anasindikisha. Nikamwambia ile ya jana imenielekea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akapiga simu, kaja pikipiki ya mchungaji mwingine, wakaja wakanibeba, wakanipeleka private. Kaenda nikatibiwa, nikarudishwa nyumbani kwa huyo kwake. Hali ikazidi kuwa mbaya, akapigia mama simu. Kesho yake nilikuja kuchukuliwa na mtoto na gari, nikapelekwa Msambweni. Msambweni siku 2 3 4. Daktari mmoja akaja akaniambia, baba, kuna kitu ningekuomba. Nikamwambia ni sawa, niombe. Akaniambia, nafikiri tulipoenda Msambweni sikulala, ilikuwa nakaa chini. Kweli mama, ni uongo? Sikulala. Siku zile nilikaa Msambweni sijui ni wiki ngapi. Kuna siku nilala kitandani, ilikuwa haiwezekani. Nikukaa chini. Ilifikia siku daktari akaniambia hapo imefika na kuomba ueleze mambo ya nyumbani kwenu, kama kuna mambo muhimu ueleze, ufanyiwe, ni kwa sababu hapo imefika. Ugonjwa ukishika mtu wa miaka 55 kwenda mbele, ugonjwa unaitwa corona, aponi. Ema, nikamwambia hayo nimeshayamaliza. Nafikiri nikisema nimeyamaliza, Mchungaji Ongoro anaelewa. Niliwaita pale kwangu nyumbani kanisani, nikawapa mamlaka ya uongozi, nikachinja mbuzi nyingi sana. Haleluya. Ni ukweli Ongoro?
Amen.
Tukala mbuzi nyingi sana za kuagana. Haleluya. Tukimaliza kuagana nikaambiwa bado sijamaliza. Tumana mbuzi nyumbani uje wabariki. Tumana mbuzi nyumbani kwangu, nikaja nikawabariki na tukaachana. Bwana Yesu asifiwe. Wakarudi kwao na mimi kwangu. So au tukawa tumeachana kanisa nyumbani niwachinjia ng'ombe. Ni ukweli.